Msitu wa Mau kwa hesabu ni zaidi ya hekta 400,000, na kwa miaka na mikaka sasa msitu wa Maasai Mau umejaa moshi, na penye moshi Waswahili husema hapakosi moto. Mzee Tubula Olekari ambaye tulimtembelea nyumbani kwake Ololulunga anaelezea jinsi msitu wa Mau ulivyogawanywa kwa watu wachache ambao kwa miaka iliyopita walikuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa katika manispaa ya Narok.
Kama watu ambaye wako ndani ya msitu ya Mau wangelikuwa wameulizwa title umepata wapi? Na unajua shamba kuuza si ng'ombe ambaye unapeleka mnanda.
Yadaiwa kuwa ugavi ulifanywa ndani ya shamba hilo na waliofaidi baadaye wakauza kwa watu wanaodaiwa kutoka maeneo ya Transmara, Bomet na Chebilat.
Hata wakati tunataka sasa kutoa watu katika msitu ya Mau, kuna watu wengine wakubwa ambaye bado wanakuja kutembelea hao watu wako ndani ya msitu na kuwaeleza wasitoke. Na sisi tunasema wakati huu hao watu wakitoka muweke sekenge, na kama nyinyi hapana weka sekenge, sisi tutakuwa sekenge.
Kutoka chini ya Sierra Leone mpaka huko juu Olpusumoru, hapo ni trust land, na wale watu ambayo wameingia kwa njia ambayo waliingia wanatakiwa kutolewa.
Baada ya ugavi wa mashamba hayo, wale waliotwikwa jukumu waliyapanua kupita kiwango cha awali na kufungua milango ya wanunuzi kuingia na kuishi msituni. Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na mashamba ya Sisian, Nkaroni, Enosokon, Enakishomi na Reyo.
Askari anakuja asubuhi, una mimi nakimbia, mtoto anapotea, sijui anaenda wapi.
Katika eneo la Nkoben, wale wanaodaiwa kuishi ndani ya msitu wakielezea masaibu ya kufurushwa ilhali wana hati miliki ya mashamba yao.
Na sisi hatuko tayari kutoka hapa. Ingekuwa rahisi hata kama ni kumaliza sisi, wangekuja kutumaliza kuliko sisi nahangaika, hakuna mahali sisi na kazi. Hayo watoto wengine nashika na limonia.
Hatuchaingia huko, huko ni msitu. Kwa nini kama sisi ni wafamisi, kwa nini tusiingie huko?
Ingali tumepunguzwa, hatujui mahali ingine, hii shamba ni letu.
Je, mko tayari kutoka hapa?
Hatuwezi kutoka. Tutatoka tuende wapi kabla serikali atuambie tumale tutaenda?
Huku suala la Mau likiendelea kuchemsha wengi, cheche za siasa zimeonekana kushamiri, huku waathiriwa wakiendelea kusubiri ni upande upi wa kisiasa utaorejesha sehemu waliotambua kuwa yao.
I want to appeal to my people, the Maasais of Narok, to let the government support the government fully. But when you've come to shove, and if we see that this is just going to be another Mickey Mouse game, then at that point I will support efforts of moving into that forest to kick out those people.
If you are inside the cut line, I'm assuring you there will be no compensation. You will get out.
Kwa sasa kilichosalia ni kuona iwapo mchakato unaoendeshwa na serikali utazaa matunda ama utapigwa na mawimbi ya kisiasa na moto kuwashwa tena msituni Mau. Kitendawili cha msitu wa Mau bado hakijateguliwa, huku serikali moja baada ya nyingine ikihofia kutatua suala hili kutokana na utata wake wa kisiasa. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka msitu wa Mau.